Ujambo mwanamichezo mwenzangu, na karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tuna discuss masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia tunazungumzia kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili na yale yote ambayo yanakuwa yamejiri katika mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kwamba tuko karibu sana kuelekea katika msimu wa dirisha kubwa la usajili, huku vilabu mbalimbali vya nchini kwetu Tanzania vikiwa viko mbioni katika kuimarisha na kuboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hii leo bwana, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambazo natamani tuweze kuzizungumzia japo kwa kina, lakini kabla hatujaendelea, tutizame japo kwa ufupi kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Tanzania Premier League msimu wa 2025-26, na mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young Africa Sports Club anaongoza ligi kwa sasa akiwa na pointi zake 47, huku akiwa amecheza michezo 19, akishinda michezo 14, akitoa sare mara 5 bila kupoteza hata mchezo mmoja. Lakini pia Simba Sports Club ana alama 39 mpaka hii leo akiwa amecheza michezo 18, huku akishinda michezo 11 pekee, akitoa sare mara 6 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa Azam FC wao wameshika nafasi ya tatu wakiwa na alama 34 wakiwa wamecheza michezo 18, wakishinda michezo 8 pekee, wakitoa sare mara 10 bila kupoteza mchezo hata mmoja. Ila JKT Tanzania wao wameshika nafasi ya 4 wakiwa na alama 29 wakicheza michezo 18, wakishinda michezo 7 na kutoa sare michezo mitatu na kutoa sare michezo 8 huku wakipoteza mara 3. Lakini pia nafasi ya tano Singida Black Stars wao wameshika nafasi ya tano wakiwa na alama 29 sawasawa na JKT Tanzania. Lakini pia wao wamecheza michezo 19 wakishinda michezo 8 na kutoa sare mara 5 ila wamepoteza mara 6. Hii ni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara japo kwa ufupi kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea hii sasa. Lakini pia tuangazie tetesi za usajili hususan kutoka katika klabu ya wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club ambao kwa sasa wako kwenye kinyang'anyiro cha kuiwinda sign ya moja kati ya wachezaji nguli ambao wanatikisa kwelikweli katika mitandao ya kijamii katika ligi ya pale South Africa kwa maana ya PSL akitumikia Mamelodi Sundowns. Na Simba Sports Club wamvizia Fawaaz Basadien, na tuangalie ukweli mpya nyuma ya tetesi hizi na maana yake kwa kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya CAF. Tetesi za usajili zimeanza kupamba moto tena safari hii zikihusisha jina la beki wa kushoto kutoka Afrika Kusini Fawaaz Basadien na mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club. Habari hizi zimeibua mjadala mkubwa kwa mashabiki. Je, Simba wako hatua gani kumfuata mchezaji huyu au ni upepo tu wa usajili unaopita? Katika makala hii mimi nataka tuangazie mtazamo tofauti, si tu uwezekano wa dili hili bali pia mantiki ya kimkakati nyuma ya uvumi huu wa taarifa hizi kuhusiana na Fawaaz Basadien kuwindwa na klabu ya wanakwenda wa Simba Sports Club. Kwa nini jina la Basadien linaibuka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba? Tofauti na tetesi nyingi zisizo na msingi kuhusishwa na Basadien na Simba, kunaonekana kuwa na sababu fulani za kiufundi. Simba wamekuwa wakitafuta njia ya kuongeza nguvu katika maeneo ya pembeni, hasa upande wa kushoto ambapo mchango wa kushambulia umekuwa ukihitajika zaidi. Basadien ni mchezaji anayejulikana kwa uwezo wake wa kupanda mbele na kuisaidia timu mashambulizi, aina ya beki ambaye anaendana na soka la kisasa. Hii inaendana moja kwa moja na mwelekeo wa klabu zinazotaka kucheza soka la kasi na kushambulia. Lakini pia tukiangalia ukweli uliopo hivi sasa, bado ni mali ya Mamelodi Sundowns akitokea pale Stellenbosch FC chini ya usimamizi wa kocha Steve Barker ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Simba Sports Club ambao pia wanaripotiwa kuwa wako mbioni kuisaka saini yake. Pamoja na mvuto wake, ukweli mmoja hauwezi kupuuzwa, Basadien bado yupo chini ya Mamelodi Sundowns. Hii si klabu ya kawaida, ni moja kati ya miamba ya soka Afrika yenye uwezo mkubwa kifedha, kiu ya mafanikio ya bara. Kwa kawaida Mamelodi Sundowns hawaruhusu wachezaji wao muhimu kuondoka kirahisi, hasa kwa klabu ambazo zinaweza kuwa wapinzani kwenye mashindano ya CAF. Hivyo kwa upande wa Simba kweli wanauhitaji, wanapaswa kuwa tayari kufanya uwekezaji mkubwa. Je, Simba pia wanaweza kweli kumshawishi Basadien kujiunga na kikosi hiki? Hapa ndipo mjadala unapokuwa mzito zaidi. Uhamisho wa aina hii unategemea mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na nguvu ya kifedha ya Simba Sports Club. Je, wako tayari kulipa ada kubwa ya uhamisho ama ya usajili huu? Lakini pia jambo la pili, mpango wa mchezaji. Basadien ataona Simba kama hatua ya mbele katika karia yake. Hili ni swali pia la kujiuliza. Na la mwisho, mazingira ya ushindani Mamelodi Sundowns. Kama atakosa nafasi ya kucheza, huenda akaanza kutafuta changamoto mpya. Lakini pia ikumbukwe, nafikiri kwa siku ya jana niliweza kushare video na wewe kuhusiana na changamoto kubwa ambayo anakutana nayo kwa sasa ndani ya Mamelodi Sundowns. Kumbukwe Mamelodi Sundowns ni moja kati ya vilabu vikubwa sana barani Afrika, hivyo vina kikosi kipana kweli kweli, kwa hiyo anakosa muda mwingi wa kucheza uwanjani. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni fursa kwa klabu ya wanakundi wa Simba Sports Club kama ataweka ofa nzuri ya kuweza kuinasa saini yake. Lakini pia kwa sasa hakuna ishara ya wazi kwamba mazungumzo rasmi yanaendelea, lakini katika soka mambo hubadilika haraka sana. Je, angebadilisha nini ndani ya Simba iwapo ata sign kandarasi na wanakundi wa Simba Sports Club? Kama tetesi hizi zingegeuka kuwa ukweli, athari zake zinaweza kuwa kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwanza, angeleta ushindani mkubwa kwenye nafasi ya beki wa kushoto, kitu ambacho mara nyingi huongeza kiwango cha timu nzima. Pili, uwezo wake wa kupiga cross na mipira iliyokufa ungeongeza mbinu mpya za kushambulia. Zaidi ya hayo, uzoefu wake katika ligi yenye ushindani mkubwa ungekuwa nyenzo muhimu kwa klabu ya Simba, hasa wanapokabiliana na timu kubwa barani Afrika. Lakini muhimu zaidi, Basadien angeweza kubadilisha kabisa mtindo wa Simba kucheza kutoka timu inayotegemea zaidi katikati hadi timu inayotumia nguvu kubwa pembeni. Lakini pia tukiangalia taswira pana, usajili wa kimkakati au kuelekea ama kelele za kawaida, ngoja tuangalie hili kwa upana zaidi. Katika ulimwengu wa soka si kila tetesi inaishia kuwa uhalisia. Hata hivyo, zingine hutoa picha na mipango ya ndani ya klabu. Kuibuka kwa jina la Basadien kunaweza kuwa kuna sheria kwamba Simba wanatafuta maboresho ya kweli na wanaangalia wachezaji wa kiwango cha juu zaidi. Hata kama dili halitatimia, ujumbe uliopo ni wazi kuwa Simba wanataka kupiga hatua nyingine mbele, si tu ndani ya ligi ya ndani kwa maana NBC Premier League, bali pia katika anga la kimataifa ama anga la Afrika. Lakini mwisho kabisa, kwa sasa suala la Fawaaz Basadien kujiunga na klabu ya Simba bado ni kitendawili kisicho na jibu la moja kwa moja. Hakuna uthibitisho rasmi, lakini dalili zinaonyesha kuna sababu za jina lake kuhusishwa na klabu ya wanakundi wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, itabaki kuwa hadithi ya tetesi au itageuka kuwa moja ya usajili mkubwa wa msimu? Muda ndio utaamua. Kwa hivi sasa mimi nafikiri sina jingine la ziada, lakini pia ikumbukwe kwa upande wa wanakundi wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sasa wana wachezaji takriban kama wawili hivi ambao wametoka nchini South Africa, wakitokea pale pale Mamelodi Sundowns. Hapa namzungumzia Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema. Ikumbukwe wawili hawa ni moja kati ya wachezaji ambao pia wameleta changamoto mpya na kubwa zaidi ndani ya klabu ya wanakundi wa Simba Sports Club. Sasa nafikiri inaweza kuwa rahisi pia kwa Fawaaz Basadien na Jayden Adams. Wawili hawa pia wametokea katika klabu ya Stellenbosch FC. Nafikiri wengi tunafahamu Stellies ni timu ya namna gani, lakini pia ikumbukwe Stellies walinolewa pia, walikuwa chini ya usimamizi wa kocha Steve Barker. Kwa hiyo anawafahamu kwa undani na kwa ukubwa zaidi wachezaji hawa wawili, Jayden Adams pamoja na Fawaaz Basadien. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kama dili litatiki, wachezaji hao wanaweza kuleta chachu kubwa ama kuleta changamoto mpya ndani ya klabu ya wanakwenda Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya CAF Confederation Cup na pamoja na CAF Champions League. Mimi nafikiri sina jingine la ziada la kuzungumza zaidi. Mimi nikutakie wakati mwema, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi na kulike hii video, lakini pia kushare maoni yako hapo chini ya video hii kuhusiana na hizi tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, mimi naomba tu usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia kwa maeneo gani. Mimi niite Sasa jina hii ni True Talk. Hapa tunadiscuss masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia tunaongelea kuhusiana na vyote ambavyo vinakuwa vina trend katika mitandao ya kijamii vikihusisha michezo kwa undani zaidi. Kwa habari zote za kimichezo na burudani, usisahau kusubscribe, kulike hii video pamoja na kushare na marafiki zako. Wakati mwema, bye bye.